Winner Media tunakuletea matukio yote ya kimichezo ndani ya NBC Premier League.
Simba.
Manara nikaanza na kuimba che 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 che, tunaona macho yao, haiwezekani.
Tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili wa kwanza kufikiwa na habari zetu zote.
Mambo vipi mdau wa soka? E bana, asante kama tayari umeshabonyeza alama jekundu ambao liko chini ya video hii iliyoandikwa neno subscribe, au unakuwa upitwi na taarifa zetu apindi ambapo tunaweka katika chaneli yetu pendwa kabisa ya Winner Media. Ila kama ni mara yako ya kwanza kabisa unaingia Winner Media, ajue kwamba umepitwa na taarifa nyingi akemkem kibao. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza hapo neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza na alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni, au unakuwa unapata taarifa zetu moja kwa moja kwenye simu yako pasipo kuanza kusearch, kuanza kuzitafuta mahala kwingine, zinakuwa zinakufikia ikiwa tu umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Fanya hivyo sasa hivi kupata taarifa zetu saa 24 popote ulipo duniani zinakuwa zinakufikia. Bana, pia unaweza kuniandikia hapo chini kwenye upande wa comment au unasikiliza taarifa hii kutoka maeneo yapi ya Tanzania. Kama ni mkoa unaandikia unasikiliza kutoka mkoa gani, na kama uko nje ya Tanzania pia usihofu, unaandikia unasikiliza kutoka nchi gani, nami pia nitaweza kupitia maoni yako na kushare mawili matatu kwenye upande wa comment. Eba, unafahamu kuhusiana na ubora wa klabu ya Young African, mabingwa msimu uliopita, ukiweza kushuhudia wakiweza kushiriki mashindano makubwa kabisa ya klabu bingwa barani Afrika, lakini bahati haikuwa kwa upande wao, ukiweza kushuhudia wakiweza kuondoshwa kwenye mashindano hayo ya klabu bingwa na kuweza kudondokea kwenye mashindano ya kombe la shirikisho ambako mchezo wa kwanza tayari umeshaweza kupigwa Tanzania, ambapo Yanga walianzia wao nyumbani na kuweza kupata sare ya 0-0 dhidi ya Club African kutoka kule Tunisia. Sasa baada ya sare hiyo mambo yakawa ni mengi. Watanzania, mashabiki wa Yanga wengi hawaamini kama timu yao inakwenda kupindua meza ama inaweza kufanya makubwa huko Tunisia, ingawa bado ina faida kutokana kwamba haina goli ambalo limeweza kufungwa goli la nyumbani. Kwa hiyo mzigo unaenda kuwaelemea Tunisia, lakini Watanzania wanakuwa hawana imani hiyo. Sasa leo hii mapema kabisa Yanga imeweza kuondoka kuelekea kule nchini Tunisia. Takriban zaidi ya watu 49 wameweza kuondoka kwenye msafara huo wakielekea huko Tunisia kwenda kuandaa mazingira mapema, japokuwa watu wametarajia kwamba Yanga wangeweza kuondoka kwenye tarehe 8 ama 7, lakini wameweza kuondoka mapema hii leo kwa sababu ya kuweza kuendana na mazingira ya kule, ili kuweza kutengeneza mazingira ambayo hayatokuwa magumu kwa upande wao. Yaani akizungumzia kwamba maandalizi ya nje ya uwanja. Unafahamu kwamba timu za huko ambako watu ambao unaweza kusema kwamba ni Waarabu wamekuwa wakigubikwa na sifa moja kubwa ya kuwa na hujuma ambazo zimekuwa zikiendelea. Awali kabisa kuna taarifa ambayo ilikuwa ikiweza kuenea kwamba Club African huenda wakazuia matangazo ya moja kwa moja live ya mpira kutoka kwenye uwanja wao kwa sababu wakiamini kwamba wanaweza kutumia ama advantage kwa sababu ya kuweza kufanya kile ambacho wanachokifanya. Kumbuka mashabiki wao wengi wao wamekuwa ni mashabiki ambao wanavurugu kweli kweli, na wamekuwa ni mashabiki ambao mwanzo mwisho wenyewe huwa wana vibe. Kwa hiyo huenda ikawa ni moja kitu ambacho huenda wanakataa mchezo huu usiweze kuoneshwa live ili waweze kufanya kile ambacho wao wanahisi ya kwamba wanaweza wakawa ni faida kwao. Kumbuka hata klabu ya Al Hilal ya kule Sudan na wao waliweza kugomea hivyo, lakini hatimaye makubaliano yaliweza kufikiwa na mchezo huo ukaweza kuoneshwa. Kwa hiyo ngoja tuone shirikisho la soka barani Afrika CAF watakuja na kauli hipi na wanaopambania kuweza kupata haki ya kuonesha mchezo huo. Je, na wao watakuja na tamko lipi? Je, watakuwa wameweza kufanikiwa kuweza kuonesha mchezo huo? Kwa sababu ni mchezo mkubwa, mchezo ambao una hisia za watu wengi, hususan mashabiki wa klabu ya Yanga ambao watakuwa wako hapa nyumbani Tanzania kwa ajili ya kuweza kuangalia mchezo huo na kuangalia timu yao ikienda kupambana. Kumbuka mchezo huu bado ni unaweza kusema kwamba ni mweupe, bado ni mchanga, na Yanga bado haijapoteza. Yanga tena ndio timu ambayo ina faida kwa sababu Yanga akienda kule wa kutafuta goli moja tu tayari anaongeza mzigo mwingine, kwa sababu itakuwa ana faida la goli la ugenini, kwa sababu yeye hakufungwa nyumbani kwake, hivyo anakuwa anapata nafasi ya kuweza kucheza mchezo akiwa na amani, kwa sababu sare Yoyote ile, Yanga bado anakuwa na faida. Akiweza kupata sare ya bao 1-1, basi Club African wameondoshwa kwenye mashindano haya. Kwa hiyo Yanga wanapaswa kuweza kujiamini, wanapaswa kuweza kuendana na kasi ya mchezo na wanapaswa kuwa watu wa kuweza kusoma akili za watu. Kama uliweza kushuhudia mtanange wa kwanza, uliweza kuona namna ambavyo hawa wa Tunisia walivyokuwa wanatumia janja janja kumwadaa mwamuzi, walikuwa wakiweza kujiangusha, kupoteza muda. Hayo yote ni kwa sababu ili waweze kuwatoa wapinzani wao kimchezo. Kwa hiyo tusubiri kusikia majibu yatakuwa ni yapi.